Tukiwa katika sehemu ya mwisho ya mfululizo wa simulizi zetu, na leo tuko katika sehemu ya 17, 18 yo, lakini ni sehemu ya mwisho. Basi nikusihi uendelee kusubscribe kwa sababu kuna kigongo kipya kitamu kizuri kinafuata. Basi endelea kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification kila wakati ambao tutakuwa tunakuwekea mfululizo wa simulizi zetu. Nilimuuliza akasema alitoa mimba na hii ya sasa hivi ilikuwa ni ya pili. Bila kupoteza muda nilitafuta gari na kumpeleka hospitali. Tulifika, tulipokelewa na kuanza kupewa huduma. Sikuwa na jinsi zaidi ya kuomba manesi wampigie simu baba wamjulishe. Yaani wamjulishe hali ya Jennifer, maana mimi sikuwa na pesa ya kulipia kwa muda huo. Baba alipopata taarifa zile alifika hospitali haraka. Aliponikuta alinitazama kwa hasira, lakini hakusema kitu chochote kwa sababu kulikuwa na watu wengi. Baada ya kulipia vipimo vyote tuliitwa kwenye chumba cha daktari kwa ajili ya majibu. Niliongozana na baba ili nikasikilize majibu. Daktari alisema kwamba Jennifer ametoa mimba iliyokuwa na miezi 4, kwa hiyo amepoteza damu nyingi sana. Ukizingatia umri wake ulikuwa ni mdogo sana. Pia alisema daktari aliyemtoa hakutumia njia za kisasa, kwa hiyo aliacha baadhi ya uchafu ambao ndio unamsumbua. Na mbaya zaidi alisema kizazi cha Jennifer kimeoza kwa ndani, hakina kazi tena kutokana na kuchokonolewa. Lakini pia alisema itakuwa ngumu sana kwa Jennifer kupona kwa sababu tayari bakteria walikuwa wameshatafuna mfumo wa uzazi, na kama atapona basi atakuwa mgumba. Maneno yale yalininyong'onyeza sana. Nilijikuta nikilia, sikujua kama mdogo wangu anaweza kupona, maana nilikuwa nampenda sana. Dada, usilie, subiri wamfanyie operation. Dokta aliniambia, na baada ya masaa 6 operation ilifanyika vizuri. Daktari akatuambia kuwa wamefanikiwa kumtoa kizazi Jennifer na hali yake sio mbaya sana, kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana wa kupona. Nilifurahi sana kusikia taarifa zile alituambia, na tulirudi zetu nyumbani maana tayari giza lilikuwa limeshaingia. Ila akasema tutakapokuja asubuhi twende na uji mlaini kwa sababu mgonjwa hataweza kula vitu vigumu. Tuliondoka kimya kimya, baba hakuniuliza chochote. Asubuhi niliamka mapema sana, nikatayarisha uji kwa ajili ya mgonjwa. Nikaenda hospitali. Hali ya Jennifer bado ilikuwa ni mbaya, hakuweza kufanya chochote. Ikabidi mimi niwe nashinda hospitali ili kuweza kutoa msaada kwa mdogo wangu. Nyumbani nikawa narudi kwa ajili ya kuoga tu. Baada ya wiki moja alipata nafuu, akawa anaweza kutembea mwenyewe japo kwa mwendo wa taratibu sana. Aliweza kula vitu laini. Siku 3 mbele aliruhusiwa kurudi nyumbani. Nilifurahi sana nilipoona mdogo wangu sasa anaweza kutembea mwenyewe, tena hata kuoga alioga mwenyewe. Tulirudi home tukiwa na furaha. Baba alipopata taarifa kuwa tumeruhusiwa, alikuja nyumbani baada ya kufurahi. Baada ya kufurahi na si wanaye, alianza kutufokea akasema tumemtia aibu sana, mpaka anajutia kwa nini alituzaa. Tulianza kulia tukimwomba msamaha, tukamwahidi hatutorudia tena. Mwishowe akatusamehe, akasema tukirudia basi sisi sio watoto wake tena. Hata mimi akanikubalia kuishi hapa nyumbani, basi nisirudi tena kijijini. Ilibidi Jennifer arudi shule, akaahidi atasoma kwa bidii kwa kuwa tayari ameshakuwa mgumba, hatapata watoto ambao wanaweza kumsaidia baadaye. Kwa hiyo inabidi ajiwekee mazingira yake vizuri, kwa sababu alijua hata kuolewa itakuwa ni ngumu, na kama ikitokea ameolewa basi lazima ataachika. Mimi ndio niliumia sana kwa sababu nilijua siku zangu za kufa zinahesabika, na mbaya zaidi sikumuelezea mtu yeyote kuwa nimeathirika. Siku moja usiku nikiwa nimelala nilianza kujisikia vibaya, nilipata kizunguzungu, nikaanza kutapika pamoja na kudrive. Nilipelekwa hospitali usiku huo huo, ambapo asubuhi majibu yalitoka kuwa nimeathirika na ugonjwa wangu uko kwenye hatua za mwisho, kwa nilishaanza kutumia dozi lakini niliacha. Kwa hiyo virusi vimekuja kwa kasi zaidi ya mwanzo, kwa hiyo kupona itakuwa ni vigumu. Walisema nirudishwe nyumbani nikasubiri siku yangu ya kufa kwa sababu hata nikipewa dawa haitasaidia. Ukweli niliacha kutumia dozi tangu nilipotoka kijijini, nilirudishwa nyumbani nikiwa bado mgonjwa. Baba alinilaumu sana kwa kitendo cha kumficha, ndipo nilipoamua kueleza ukweli wangu wote isipokuwa pesa zilizopo benki. Kila mtu alisikitika sana, hata mimi mwenyewe nilijionea huruma, nikaanza kujijutia kabisa. Kama ningejua nisingefanya umalaya. Baba alinionea huruma sana mwanae, akaniambia atanipeleka hospitali kubwa kutibiwa, na muda huo huo akaondoka kwenda kazini kwake kuomba ruhusa. Alipoondoka nilimuomba kisu mdogo wangu nimenyechwa.
Lakini lengo langu halikuwa ni kumenyea chungwa, bali ilikuwa nijikate tu niweze kupotea hapa duniani, nisiwepo tena chini ya jua. Nilipewa kisu mdogo wangu alipoingia chumbani, nilijichoma mkononi ili damu zitoke kwa wingi nife tu, kwa sababu sikuona umuhimu wa kuishi. Baada ya kujichoma nilianza kuona giza, punde nilianguka chini, sikujua kinachoendelea duniani. Jamani, hiyo ni season 1, tumeishia hapo. Tusubiri kuona mwendelezo wa season 2, nini kilimkuta basi huyu mwanamke ambaye yeye aliamua kufanya vitu vya ajabu ajabu tu na kuweza kuishia katika maisha hayo ambayo aliyachagua mwenyewe kuyaishi, na labda tu kwa ushauri vijana ambao ndio mnachipukia katika maisha na malezi, basi mnaombwa msitumie ujana wenu vibaya, yasije yakawakuta kama alomkuta Justina. Fanya jambo sahihi kwa muda sahihi, usikimbilie vitu ambavyo haustahili. Kila kitu utakikuta muda wake ukifika. Usipende kufanya jambo kwa kuiga ama kufuata mkumbo. Kumbuka hata Scorpion aliiga saizi yuko Ukonga. Yaani Scorpion yule, nafikiri mnakumbuka historia yake aliyoigaga Buguruni kumtoboa mwenzie macho na mwisho wake akaishia gerezani. Kumbuka matendo yako ya leo ndio matokeo yako ya kesho. Kumbuka kupata ukimwi sio mwisho wa maisha yako, ila tu usimwambukize mwenzio kwa makusudi. Hiyo hata shetani siku ya mwisho atakukataa. Yaani sio vizuri ndugu yangu. Usipende kumwamini kila mtu hata kama unajua historia yake. Kumbuka watu wanabadilika kama kinyonga. Epuka mimba za utotoni, epuka maambukizi mapya ya ukimwi. Hakikisha unapokula chakula chochote basi kumbuka kujilinda ili uweze kuishi maisha yako marefu na salama. Lakini pia nyumba za ibada siku hizi zimekuwa zinapata watu wachache tofauti na nyumba za starehe, kitu ambacho pia kinasababisha vijana wengi kuweza kukosa maneno mazuri ambayo yataweza kuwajenga katika imani yao na katika msingi wa maisha yao, na badala yake wamekuwa ni watu wabaya, watu wenye tabia zisizoeleweka. Tukiangalia hapa, huyu mwanadada Justina ameamua kumwambukiza kila mtu aliyekutana naye kwa sababu ya hasira za kuambukizwa na yeye. Lakini tamaa ya pesa ilimpeleka South Africa kuweza kufanya mambo ya ajabu, kama ambavyo uliona mtu yule ambaye asiyemjua alimuita aende Saudi akaishi naye, lakini mwisho wa siku kilichotokea ndio kimetokea na balaa lake ndio limekuja kutokea hivyo. Hatujui ni nani alimwambukiza Justina ukimwi, lakini aliupata ukimwi. Kwa hiyo nenda kapime leo ili uweze kujua afya yako, na kama uko salama basi uendelee kujilinda na uachane kabisa na masuala ya hawa wadangaji, warukaji rukaji, wanunuaji wahuni, maana huko hata Justina pia alikuwa anaenda kujiuza, na mmesikia katika simulizi kwamba Justina alikuwa ni akijisikia tu leo anajisikia kufanya hivi na hakuna wa kumfanyia hivyo, basi anaenda kujiuza. Habari inaishia hapo. Tukutane kwenye simulizi inayofuata ambayo ni kali zaidi ya hii, na nikutakie tu wakati mwema. Bye bye. Nikutakie tu wakati mwema.